Toba. Nikaomba, nikaomba, nikawa nafuatilia. Ilipotimia miezi 8 nikaulizia, wakaniambia karibu anajifungua mdogo wako. Nikaondoka yake, nikasema na mimi namfuata Kinga. Nikaenda mpaka Kinga, nikafika. Kaambia mdogo wangu Penina, mimi sasa nimeokoka, sio sina dini. Wewe baba yako ni shemasi, acha ushemasi wa baba yako, leo uokoke upya. Ndio kaka. Nikamwambia sala ya toba. Alikuwa Pentekoste, shishi, finishe. Nikamwambia sala ya toba ili asubuhi mtoto atoke tumboni. Baba aliniambia utakapokuwa unamwombea mwite mtoto atoke tumboni, ukiwezekana tuma na jinsia yake muombe kunyesha. Hey. Nilipofika kwenye mechi, tumbo la dada liko pigita. Hey, nikasema leo nitajulikana kwamba Mussa Nzobaza ninayokoka kwenye ukoo watajua. Nikasema hey, njoo, toka haraka, toka, nakuita, toka. Manesi walinitafuta, acha mchezo. Penina amezaa watoto 6 bila operesheni hata moja, kwa sababu nilikuwa na hakika na Yesu kwamba yeye ni wa milele, anaweza kufanya jambo peke yake. Yohana 17:20 ni kuonyesha kwamba Yesu ni wa milele.
Baba, hao ulionipa nataka.
Soma vizuri, kuna mic ya kweli.
Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kutazama na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi.
Haleluya! Piga tena makofi kwa Yesu. Wapate kuona ule utukufu ulionipa mimi kabla misingi ya dunia haijakuwako. Hatuhubiri hewa, hatusemi mtume aliyekufa, tunasema Yesu aliyeenda kwa wafu akapumzika siku 3 akatoka kabaki sanda. Maandiko haya machache haya yanathibitisha Yesu ni Mwokozi, anaweza kufanya jambo lolote linalokutesa, anaweza kumaliza msiba wako, anaweza ondoa kwenye gereza, anaweza kufanya chochote. Sijakuelewa bado, sijakuelewa bado. Yesu anaweza kufanya chochote. Siku moja nikiwa Mwanza Buhemba, mchungaji mmoja anaitwa Fimo wakati amenialika Mwanza kwenye matangazo, yule hakuniambia, lakini akatangaza akasema tuna mhubiri mkubwa wa kimataifa anakuja Jumanne kuanzia Jumapili mpaka Jumapili. Ukiona mtu anaenda kuzikwa, muulisheni kanisani, atafufuka. Tufika pale kanisani siku ya Jumatano kwa naombea wagonjwa, kumbe kuna mama mmoja wa Kihaya ameletwa, amewekwa nyuma ya viti na godoro, amelalia godoro linatoa harufu. Ana miezi 6 hajawahi inuka kwenye godoro, wamembeba tu. Tumeweza kuombea wagonjwa, akasema bado kuna mmoja. Mama wakamleta, kikaribia godoro natoa harufu. Nikasema, Yesu, umenileta kunijaribu hapa Mwanza au? Nikasikia hapana. Nafanyaje? Akasema wakati naongoza sala ya toba, omba na rehema, taja rehema, taja toba, taja rehema, taja toba. Ndio wakati namwambia rehema, Sikia, ukimwambia inuka, ainuke. Nilipoomba rehema kwa ajili ya mwanamke, nikapewa jina na mtoto wake, akaniambia mama naitwa fulani. Nilipomwambia mama itika, alipoitika yule mama kakaa, mwanaye alizimia pale kanisani. Sikia, tunaposema habari za Kristo tuna hakika nazo kwamba Yesu ukimpokea atakugeuza na kuwa mtu mwingine kabisa. Majambazi waligeuzwa, makahaba waligeuzwa, walevi waligeuzwa, wazinzi wa kuaminika